Kumbuka hapa natakiwa kurudisha mara nyingi zaidi kwa sababu hiyo sehemu huwa inaanza kuchanika. Hapo natakiwa kurudia mara nyingi zaidi. Umeona vitu vizuri vinavyoenda vinakuwa vizuri zaidi. Kishamaliza hapo, tunageuza na upande huu, tunaendeleza kazi ambayo tunaenda kuimalizia hapo. Namna hiyo. Tukishamaliza hapo, umeona huko pia, unaona unyama unakuwa ni mwingi kabisa. Kwa tutashika katikati hapo, tukishashika katikati hapo, tutaweka hapo, tutapima sasa kile kiuno chetu. Kiuno ni 34. This time hatugawi kwa 4, tunagawa kwa 2 kwa sababu vitambaa tayari ishakuwa viwili. 34 hii hapa. Tunaweka alama hapa. Tushaweka alama hapa. Kumbuka suruali yetu ni ya backwards, eh? Kwa hiyo tutaenda kunyosha hapa. Tukishanyosha hapa, tutaenda kuweka belt na backwards yetu, tunamaliza suruali twenzetu. Sasa baada ya kuwa tumetoka kunyosha, tunaendelea hapa, tunaendelea sasa, tunaendelea na vipengele, tunafungua zipu. Yes, vitu viko vinaeleweka kabisa. Tunafunga hapa, tukishafunga tunaweka alama, tunaweka alama hapa, tunaweka alama hapa, tunaweka alama. Tukishaweka alama, tunakuja tunaweka belt yetu. Sasa suruali yetu ilikuwa ni kwamba tuweke buckles. Tumechange juu kwa juu, tunaitengeneza. Hatuwezi kuweka looks kwa sababu looks pia hatuvai mikanda sana. Kwa hiyo tutatengeneza suruali ambayo ni plain bila buckles. Sawa. Kwa hiyo tutaanza kuweka belt yetu namna hii, namna hii, namna hii hapa. Tutaweka hapa, kwenye alama. Namna hiyo. Umeona, baada ya kuwa tumeweka belt yetu hapa, kwa hiyo hapa tutatengeneza ulimi wetu hapa, ulimi wetu hapa. Kwa tutatengeneza ulimi wetu hapa. Sasa kabla tujaenda mbali zaidi, inabidi tutengeneze belt. Kabla hatujaendelea, nimekuja kukumbuka kwamba hatujatengeneza belt ya ndani. Belt yetu ya ndani lazima tukate upana wa inchi 5.5 hapa, inchi 5.5 hapa, 5.5 hapa, 5.5 nyingine itakuwa wapi? Itakuwa hapa. Je, huu upana utatosha? Huu urefu utatosha kwa ajili ya belt yetu ya ndani? Kiuno 34? No, haitoshi. Kwa hiyo tunasogeza kidogo hapa, 5.5 hapa na huku 5.5 hapa. Urefu inabidi tupate at least 20. Yes, tumepata. Kwa hiyo na hapa katikati tutaweka 5.5. Kishamaliza hapo, tutakata kama ifuatavyo. Tutakata kama ifuatavyo. Kwa tukishamaliza hapa, tutaenda tutaweka hivi, tutaweka hivi na huku tutakunja, tuende kwenye pasi. Kwa hiyo kwa nini nimekunja hivi? Lazima ukunje mshazali kama hivi, yani kitambaa kinavutika hivi, ndio kitakusaidia wewe kuweka kwenye belt yako. Wenzetu. Sasa unaona baada ya kuwa tumeenda tumekata ile inchi 5.5, kwa hiyo tukaenda tukakata stifu ambayo ni kama robo tatu, tukaacha nusu inchi kwa ajili ya kukunjia, tukaigundisha hapo, alafu tukaja tukaikunja, alafu tukaikunja hivi. Baadaye hii tukaja tukaiingizia kwa hivi, tukabakiza inchi 2 kwa ajili ya belt. Umeona namna ambavyo belt inatengenezwa. Kwa hiyo tutatafuta pia kabinding ka kitambaa husika ili belt isipoe, ipendeze. Kwa hiyo unakuja unakaweka hapa katikati, unakuja unakaweka hapa kati hapa, hapa kati hapa.